Kaka, unaonekana una mawazo sana, au ni vile ulivyotuambia jana?
Nakanisi ezaka makambo wana, naza na kimia te mpo nabungisi biloko ebele mpe namoni naza na mboka ya bato, moto akosunga nga aza te. Naokanisa mingi mpenza na ngai kaka nasengo merci mpona koyamba ngai. Naona na roho kweli ya binadamu, kuko vingine venye bana roho ya kusaidia. Mpe nalingaki na biso koloba lelo esengeli nabima, naobima lelo.
Sawa, pole sana, lakini kama vile sijakuelewa.
Ndango nilikuwa nasema asante kwa roho yako ya utayari kunipokea. Haiko kila mtu ndio mwenye kuna roho ya kupokea mtu, lakini unajitoa kweli kunipatia nafasi ya kulala na kula bure. Yango wana kaka nalingaki na biso koloba merci, na leo na inawezekana mimi nikatoka.
Ndio mwanangu. Habari saizi?
Salama baba.
Vipi mgeni wetu ashapata chakula?
Ndiyo, tumekula miogo ya asubuhi.
Mchana je?
Mchana bado sijajua.
Unajua tena?
Ndiyo baba, ila kaka kadai anataka kuondoka.
Eh?
Ndiyo.
Anataka kuondoka? Kwa nini aondoke? Haiwezekani. Anapo pa kwenda?
Kwa hapo baba, mimi sijajua, yeye ndo alivyodai mwenyewe.
Ngoja mwanangu, mimi naenda kuona.
Haina shida baba.
Baba, si unahitaji kuondoka?
Ndiyo, nazali kozela kaka oya mpona biso ndenge nazobima. Nasepeli nanu mpona confiance opesi ngai, unanipatia fasi ya kulala, unanipatia chakula. Mi nasema asante na nazali kaka kozela kaka ntango oye na biso koloba lelo esengeli nabima.
Kitu gani kinachokufanya wewe hapo toka?
Naza mwana mobali, singena kende koluka vie. Nilikuwa natoka tu kwa ajili ya kwenda kutafuta tafuta maisha.
Kwani ukiwa unaishi hapa unatafuta maisha, huoni kama itakuwa jambo bora sana?
Nitashukuru sana sana kama utanipatia nafasi.
Sawa. Mimi nafurahi sana ukawa nashukuru. Karibu sana mwanangu. Nafikiri kwamba mimi bado na mapenzi na wewe. Alafu ulinielezaga kwamba kuna baadhi ya watu walikutapeli.
Ndiyo. Bato wana mpenza bayibaki nga mbongo ebele pe bapesaki nga mpenza confiance kondima, na maana walinipatia imani kubwa, na nilijua ndani ya imani nakoki kozwa eloko nazalaki koluka, po bayebisaki ngai koloba bango baza na chama na bango, pe soki kaka nakolandela oyo bango bakoyebisa ngai, maisha yangu itabadilika, lakini sikujua kama walikuwa watapeli.
Pole sana. Nia yako kubwa ulitaka kuwa nani?
Na mimi nilipenda tu nikuwe mtu mkubwa, nikuwe maarufu, nazala mutu munene, nazala na mbongo pe nayebana na kati ya mokili mobimba.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Sasa mimi napenda nikusaidie.
Asante. Nakosepela makasi mpenza, nakosepela papa na ngai.
Dada, habari?
Salama, kwema?
Kwema. Dada, samahani,
Bila samani dadangu.
maana kuna mtu niliahidiana naye kukutana maeneo haya, ila nimekaa muda mrefu sioni hata dalili yoyote ya yeye kutokea. Nilikuwa naomba uniazime simu yako kama ina dakika nimpigie.
Pole sana dadangu, simu yangu ina salio, lakini basi chukua, usijali dadangu.
Samahani, naomba nitolee password.
Password?
Kuna shida sana ya mtandao maeneo haya eh?
Waga kuna shida ya mtandao sana.
Maana naona tu ina search muda mrefu. Samahani, naomba nishikie. Halo. Eh.
Mama, simu yangu.
Tunafanyaga madili yote lakini ili kubwa kuliko babangu. Tunachokuomba huyo mtu ambaye tumemfanyia hivyo, si tunataka yani hata tukikutana naye sehemu popote mahala popote asitutambue kama si ndo tumemfanyia hilo tukio.
Yeah.
Yani akituona acheke, yani kama ana madili mengine atugee, tumsaidie, tusaidiane, yani asiwe na wazo kabisa kama aishe kukutana na hizi sura tukamfanyia tukio. Yani hiyo ndo shida yetu kubwa, unasemaje?
Ndio hivyo.
Yani hiyo ndo tatizo letu baba yetu. Oya babu vipi? Mbona nzia njia? Watu tushavurugwa toka kitambo hicho, maji ya kunywa tumeoga, ya kuoga tumekunywa, afu unaleta mambo. Nipishe bwana.
Oyebi nga?
Nipishe.
Okanisi ngai?
Oya babu, mbona sikuelewi? Sasa mbona unachukua tambo langu? Unajua nimelipata vipi hilo?
Osalaki nga mabe, bokanisaki nakomona bino te.
Majata, naomba unisaidie. Kuna mdada nimekutana naye kaniomba simu, kadai kuna ndugu yake anamtafuta afu hapatikani. Nilivyompa simu yangu kaondoka nayo. Naomba unisaidie. Nisaidie.
Sasa wewe Betina, hivi kweli mimi hapa naweza kukusaidia kwamba mimi hapa ndo jaji au mimi ni polisi au mimi ni nani?
Hapana, sio hivyo. Mimi najua kupitia kwako wewe nitaipata simu yangu. Naomba unisaidie niipate simu yangu, nakuomba.
Yaani kweli sasa hapa ndo nakuja kuamini mfanya uwaga anasahau ila mfanyiwa uwaga asahau. Oh, nakumbuka umenifanyia nini wewe? Wewe nimekufuatilia ni miezi 6 sasa hivi yani kila nikikufuatilia unaniruka, kila nikikufuatilia unaniruka. Alafu sasa hivi eti una mashida yako eti unakuja oh, Majata nisaidie, ni save kipengele changu nimeibiwa. Oya, hivi nadhani mimi nitakusaidia sasa kama ni tunda tu wenyewe unaninyima hivyo, ni tunda tu wenyewe hilo wenyewe, dhambi yenyewe hiyo. Adamu na Hawa ni kwa sababu ya tunda. Eti hilo lo tunda unaninyima, unanyimaje tunda yenyewe?
Hapana, sio hivyo kakangu, naomba unisaidie niweze kupata simu yangu. Naomba unisaidie.
Sikiliza, usiniite kaka yako, usiniite kaka yako Betina. Ni sawa? Hapa kuna mambo hayo mawili.
Mawili.
La kwanza, kubali kuwa na mimi upate simu yako. La pili, kataa na simu yako hiyo imeenda.
Nipo tayari kuwa na wewe.
Ah. Na kirahisi, bado umekubali kirahisi hivyo kwani naenda kula tunda yani? Tunda kirahisi hivyo. Ah. Jata wewe ni kuenjoy sasa hivi. Kosha kwa mama la mama. Uko live wewe unaniletea michezo michezo. Nisikilize, yani hapa nikitoka tu hapa nikipiga kona ya kwanza ya pili nimeshakuja na simu. Kwa hiyo tunaenda ghetto sasa hivi au unasemaje?
Niko tayari, lakini utakaponiletea simu yangu mimi.
Hicho ni tunda hilo. Yaani kama nikipata tunda, ah, simu ni chapu tu. Kwanza leta kipochi hicho nikusaidie. Leta pochi yako nikusaidie wenyewe. Wewe si mama la mama yenyewe. Pochi yako hii. Pochi leo kuiweka ghetto utaikuta ghetto. Ah, njoo njoo ni busu kwa sababu. Njoo ni busu, unataka simu hutaki simu?
Nataka.
Sasa sikiliza. Sawa. Mimi naenda hapo kati. Chap sasa hivi nakuletea simu yako. Utakuta mazingira. Sio umenielewa? Mungu awe pamoja na nani? Mungu awe pamoja na wewe mama mama. Acha kuogopa, unaogopa nini mama la mama? Mungu awe pamoja na wewe. Hiki pochi utaikuta ghetto.
We baba, unampiga mwanamke kama huyu? Mimi ndipo kabla cha chando. Mimi mwanangu kwa nini? Huyu mwanamke haruhusiwi kupigwa. Hebu cheki sura yako be, kaa kobe. We vipi wewe? Ah, shetani wewe. Hebu nipige mimi kama unaweza. Wewe unampiga mwanamke kama huyu? We mjinga yule. We fala wewe. Unipige mimi kama unaweza. Shetani wewe.
Unaangalia mimi macho kako leo nitakutumbua mimi.